Waraka wa kwanza wa Yohana 1 na ile fungu la 9, Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Naomba usome King James.
If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Kwa hiyo anasema if we confess. Kuconfess, kuna neno confession, kuna neno repentance. Ni maneno mawili tofauti, na ndio ambayo tumekuwa tukiyaangalia. Lakini fungu hili kwa lenyewe linaanza kwa kutupatia majibu. Ni nini ambacho kitadhihirisha kwamba ungamo nililolifanya ni sawa na lile linalozungumzwa hapa? Kwa sababu kile ambacho tumekiona, ukweli ni kwamba wengi wanatambua kwamba wameconfess, wameungama dhambi zao, na ni uzoefu ambao kila mmoja wetu anapitia katika maisha yake ya Kikristo. Hakuna ambaye hajawahi kutenda dhambi. Hakuna ambaye hana asili ya dhambi. Tuliangalia hiyo na tukaona ina maana gani, tutairudia leo. Lakini tunapoungama, ukweli kuna maungamo ya aina ngapi? Mbili. Kuna ungamo linalokubalika mbele za Mungu na kuna ungamo lisilokubalika. Kwa hiyo swala kwamba umeungama tu si kwamba ungamo lako limekubalika. Na Biblia inatuambia kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata afanye mambo mangapi?
Mawili,
Mawili. Jambo la kwanza anafanya nini?
kusamehe, samehe,
Anatusamehe. Jambo la pili anafanya nini?
takasa kwa udhalimu.
Anatusafisha. Sasa Mungu anapotusamehe, Biblia inasema anaondoa zile dhambi, na akishaondoa anatutakasa na kutusafisha. Jumamosi ya kwanza tukaangalia mambo matatu. Tuliangalia kwanza dhana kuhusiana na dhambi, kwa sababu ili dhambi iweze kushughulikiwa ni lazima tuweze kuijua katika ukamilifu wake na ni namna gani inafanya kazi katika mwili wa mwanadamu. Na hivyo tukaenda katika kitabu cha Zaburi sura ya 51 ambapo tuliona dhana tatu kuhusiana na dhambi. Tuzipitie kabla hatujaingia kwenye kipengele tunachokielekea. Zaburi ya 51 inatupatia dhana tatu. Tukitoka kuziangalia hizi dhana tatu, tutaenda kuangalia vipengele vitatu vya dhambi. Kabla ya kuangalia vipengele vitatu, tutaiangalia asili ya mwanadamu. Tukishaiangalia asili ya mwanadamu, tutaangalia vipengele vitatu vya dhambi. Kabla ya kuangalia vipengele vitatu, tutaangalia dhambi ni nini. Hayo ni mambo ambayo tumekwisha kuyaangalia. Tukishaona dhambi ni nini, tutaangalia vipengele vitatu. Tukishaangalia vipengele vitatu, tutaona dhambi inavyofanya kazi katika asili ya mwanadamu. Alafu baada ya hapo tunaangalia Kristo anavyoshughulika pale tunapofanya ungamo. Na nini maana ya ungamo linalokubalika? Nini maana ya ungamo lisilokubalika? Ungamo la kweli na ungamo lisilo la kweli. Zaburi ya 51 inataja dhana tatu. Kuna maneno matatu ambayo yanaelezea dhambi. Nayo inasema fungu la pili. Biblia inasema, unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimeyajua mimi makosa yangu, na dhambi yangu ii mbele yangu daima.
Sasa unaweza ukajiuliza swali, kama dhambi ya Daudi iko mbele yake daima, si Biblia inasema watu wengine dhambi zao zimewafanya nini? Zimewatangulia. Anaposema dhambi yangu hii mbele yangu daima, siku zote za maisha yake hakuna anachokiona katika maisha yake zaidi ya matendo maovu ambayo anayafanya kulingana na asili aliyonayo. Sasa kuna maneno matatu, kuna uovu, kuna dhambi, kuna makosa. Ni maneno matatu, ni dhana tatu zinazowakilisha dhambi. Kwa nini anatajwa katika namna tatu tofauti? Kwa sababu yanawakilisha vitu vitatu tofauti kutuelezea dhambi namna inavyotenda kazi kwa mwanadamu. Tunaanza na uovu. Nini maana ya neno uovu? Zaburi ya 51 fungu la 5 anatuambia maana ya neno uovu. Anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kwa hiyo Daudi anasema uovu ni ile hali ambayo tunaitwaa tangu tunapozaliwa, ndio inaitwa hali ya uovu. Maana yake ni asili, na katika ungamo halisi ni lazima muungamaji afahamu kwamba anatenda dhambi kwa sababu ya asili aliyonayo. Na hii asili tuliipata wapi? Biblia inatuambia kwamba asili hii wote tumeirithi kupitia dhambi ambayo aliitenda Eva, hatimaye akaitenda Adamu, na sasa imemfikia kila mwanadamu. Inaelezwa katika kitabu cha Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 anaelezea fungu la 12. Warumi sura ya 5 fungu la 12. Tutaongeza na fungu la 19 ambalo hatukuliangalia. Anatuambia, tunaangalia dhana ya kwanza, maana ya uovu. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya nini?
Umetenda dhambi.
Wote wametenda dhambi. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba dhambi iliingia kwa mtu huyu, mtu mmoja. Ni mtu gani?
Damu. Adamu.
Sawa? Biblia actually inasema akawaita jina lao Adam, si ndio? Na baada ya kuweza kuingia kupitia hii ndoa ambayo mwanzoni ilikuwa kamilifu, kuna kitu ambacho kilitokea. Fungu la 19 inaelezea kitu hicho hicho. Inasema kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya nini? Hali ya dhambi. Kwa hiyo kupitia Adamu wote tumeingizwa katika hali ya wenye nini? Hali ya wenye dhambi. Hiyo ndiyo maana ambayo Zaburi anasema, tazama mimi niliumbwa katika hali ya nini? Hali ya uovu. Kwa hiyo Biblia inapozungumzia uovu inazungumzia kile ambacho tumekirithi kutoka kwa Adam na Eva, na hakuna mtu ambaye anaweza kukikwepa. Na ndiyo maana tangu tunazaliwa sote asili yetu ni hiyo. Na Yesu anapokuja anazungumza hicho hicho, na Yohana Mbatizaji anayetengeneza njia ya Bwana anazungumza hicho hicho. Anapozungumza na wale anayowahubiria, anaona hawa, anasema ni wazao wa nani? Wazao wa nyoka. Na Yesu anasema ninyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi. Kwa hiyo tangu tunazaliwa kwa asilia kiroho, spiritually, sisi ni watoto wa Ibilisi. Kimwili ni watoto wa wazazi wetu. Na ndicho kinachofundishwa na Biblia. Tusichanganye, kuna mwili, kuna asili ya kimwili, alafu kuna asili ya nini? Ya kiroho. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo Biblia inapozungumzia uovu inamaanisha hicho. Sasa kutokana na asili hii ya uovu tulionayo, automatically tunatenda dhambi. Ni sawa na mnazi ambao unazaa Nazi, mwembe ambao unazaa maembe, mchungwa ambao unazaa machungwa. Hata kama haupendi kuzaa machungwa ukatamani uzae mapapai, hauwezi, kwa sababu asili yake ni nini? Ni mchungwa. Kwa hiyo Zaburi inatuonyesha dhana ya pili, inatuambia kwamba anaposema unioshe kabisa uovu wangu, anasema unitakase dhambi zangu. Sasa swali ni hili, dhambi ni nini? Dhambi ni kitu gani? Dhambi ni yale matendo yanayotoka kwenye asili yetu ya uovu, na ndicho kitu ambacho tumekuwa tukikiangalia. Sasa tuliangalia vizuri kitabu cha Warumi, inasema wote, Warumi sura ya 3, wote wametenda dhambi. Tarekodi muisome kwa wakati wenu, na kupungukiwa na utukufu wa nani? Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na Warumi hiyo hiyo 3 fungu la 10 na la 12 inaeleza vizuri asili yetu kwamba hakuna jema lolote ambalo tunaweza tukalitenda. Na ndiyo maana huyu mtu muovu anapojaribu kutenda matendo yaliyo mema, bado Biblia inasema mbele za Mungu, anasema ni kama mavazi yaliyotiwa nini? Unajisi. Kwa sababu ni asili yetu. Yaani kwa asili hii hata wale wanaotenda mema ni lazima utakuta ndani yake kuna ubinafsi. Atakuja hapa atafanya porojo, atasema amesaidia kwenye mradi wa kusambaza maji, ila ukifuatilia anataka agombee nini? Ubunge. Kwa hiyo ina emanate. Kanisani atasimama atasema mimi nachangia ujenzi wa kanisa, anaweza akajenga kanisa nzima, lakini bado ukifuatilia ndani ana selfish desire, motive ambayo inamsukuma kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwenye asili hii hakuna jema lolote ambalo tunaweza tukalitenda. Na fundisho ambalo linafundishwa na Biblia katika ungamo la kweli, Mungu anaanza kwa kutindua mzizi. Lazima asili ya uovu iweze kuondolewa. Sasa kutokana na uovu tulio nao tunatenda dhambi. Na Biblia inatuonyesha katika kitabu cha Warumi kwamba kwa mtu anayetenda dhambi ni kawaida, hajui kwamba anayoyatenda hayatakiwi mbele za Mungu. Kitabu cha Warumi kinaelezea vizuri sana. Kitabu cha Warumi kinaelezea vizuri sana hiyo habari. Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7 inaelezea, anasema fungu la 9. Unaweza ukaanzia nyuma fungu la 7. Biblia inasema tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha, walakini singalitambua dhambi ila kwa nini?
Sheria.
Sheria. Kwa hiyo Paulo anasema kwa asilia, bila Mungu kuleta maarifa yake, hakuna mtu anayetambua kwamba anachofanya ni dhambi. Yaani isinge kuwepo sheria, hakuna ambaye angejua kwamba naabudu sanamu, kwamba nimelitaja bure jina la Bwana Mungu, nimevunja sabato, nimeiba, nimezini. Vyote tungekuwa tunavitenda tu free, yani na tungekuwa tunajisikia vizuri kabisa. Na ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye hajapata maarifa, kwa sababu ni muovu na anayotenda ni kutokana na asili aliyonayo. Hata afanye nini achukie, hawezi akaacha. Biblia inasema kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imefanya nini? Imekufa. Na anaendelea kusema, nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ikafanya nini? Dhambi ikahuika, nami nikafanya nini? Nikafa. Kwa hiyo kitu kingine ambacho Paulo anachosema hapa, Kulingana na asili tuliyo nayo, dhambi ndiyo uhai wetu. Ukigusa dhambi, na ndio maana ukigusa dhambi watu wanakwazika. Unadhani kwa nini? Ndio uhai wao, ndio maisha. Na unagusa maisha ya mtu na anaona kabisa hapa ninaenda kufa. Dhambi ni uhai ambao uko ndani yetu. Kwa hiyo dhambi, tumeshaona uovu, asili. Kutokana na asili hii, matunda tunayozaa ni dhambi, sio makosa. Usichanganye makosa na nini? Na dhambi. Jamani, tuko pamoja? Usichanganye makosa na nini? Na dhambi. Na hiki ndicho ambacho kinazungumzwa na Biblia kwamba tangu tunazaliwa dhambi ni sehemu yetu, dhambi ni bwana wetu, dhambi ni mume wetu. Na Biblia ndiyo maana inatumia lugha tofauti, Mungu katumia mifano tofauti kuweza kutuonyesha namna dhambi ambavyo imetawala na ni sehemu ya maisha yetu. Yesu anasema hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wangapi?
Wawili.
Mabwana wawili, kwa maana ataweza kumchukia huyu na kumpenda nani? Na kumpenda huyu. Na alipozungumzia mabwana wawili kwenye kitabu cha Warumi 7 kuanzia fungu la kwanza, anaelezea dhambi ilivyo asili yetu, anatumia mfano wa mume. Naomba tuweze kuiangalia kwa sababu hatukiangalia hiyo ninapoelezea asili ya uovu. Kuanzia fungu la kwanza Warumi sura ya 7. Biblia inasema maneno yafuatayo: ndugu zangu, hamjui, maana nasema hao na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Fungu la pili, kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria ya yule mume wakati anapokuwa yu hai. Anaendelea kusema, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya nani? Ya mume. Fungu la tatu, basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, wafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine.
Mwingine.
Kwa hiyo hapa tuna mwanamke mmoja, ila kuna wanaume wangapi wanazungumziwa?
Wawili.
Wawili. Huyu mwanamke ana mume wake, na huyu mume wake anaona hii ndoa sasa hayuko comfortable, anaona anatumikishwa na kuburuzwa, na amemuona mume mwingine, na analazimisha kuolewa na mume mwingine wakati hajamwacha mume wake wangapi? Wa kwanza. Na kwa kufanya hivi, Biblia inasema kwamba huyu ni mzinzi. Na Biblia inatuambia kwamba mume wa pili, kwa sababu anaijua haki, hawezi akaingilia ndoa ya huyu mwanamke. Japokuwa anafosi aweze kuishi na huyu mume, huyu mume hawezi kufanya uzinzi. Huyu mume wa pili anachomwambia huyu mwanamke, anasema ni lazima kwanza mume wako afanye nini?
Afe.
Afe. Akisha kufa uko huru kuweza kuolewa na mume mwingine. Swali ni hili, mume wa kwanza ni nani na mume wa pili ni nani? Mwanamke ni nani? Warumi 7 inatupa majibu. Fungu la 4, kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati. Anasema ni kina nani wanaokufa? Wanaoifia torati ni kina nani? Sisi. Anaendelea kusema hamfungwi na sheria sorry nimechanganya, kwa njia ya mwili wa nani? Wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu nini?
Wakristo.
Matunda. Kwa hiyo Biblia inasema, unaona alivyohama mwanzoni, anasema haruhusiwi kuolewa na mwingine isipokuwa mumewe amefanya nini? Amekufa. Hapa anakuja kuhama, anasema anayekufa ni nani tena? Anasema ninyi ndio mnaofanya nini? Mnaokufa. Kwa nini aseme ninyi tena hasemi mume? Kwa sababu kanuni ya Biblia ni hii: Anasema hivyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na nani? Na mkewe, nao atakuwa mwili huu, mwili mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo anasema huyu mume wa kwanza akifa, yani sisi tukifa tutakuwa mali ya mwingine. Huyu mwingine mume wa pili tunaambiwa ni yeye aliyefufuka katika wafu.
Wafu.
Aliyefufuka katika wafu ni nani?
Kristo.
Kristo. Swali ni hili, mume wa kwanza ni nani?
Shetani.
Shetani. Watu wamejibu, na Biblia nayo inatupa confirmation. Warumi 7. Warumi 7 tutaendelea hapo. Fungu la 5. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwapo kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu hata mkaizalia mauti mazao.
Matunda.
Bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa njia ya sheria. Kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singalisema usitamani, fungu la 8. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imefanya nini? Imekufa. Fungu la 9, nami nalikuwa hai hapo kwanza bila nini? Bila sheria. Kwa hiyo swali ni hili, mume wa kwanza ni nani?
Shetani.
Shetani. Na huyo shetani ndiye tuliyemwangalia kwenye Warumi hii sura ya 7. Baadaye anamuelezea, anasema ni sheria ya dhambi. Jamani, tuko pamoja? Utu wa kale. Tunakwenda pamoja. Anasema hii asili ya utu wa kale, asili ya dhambi inayokuwa ndani yetu tunapozaliwa nayo, yenyewe kazi yake ni kututumikisha kupitia tamaa za mwili. Na hizi tamaa za mwili zinakuwa juu zikimtawala huyu mtu. Wakati tukishakubali kuifia hii hali, kinachotawala si tamaa za mwili tena. Haimaanishi tamaa za mwili zimeondoka, ziko pale pale, ila zinaletwa kwenye subjection ziweze kumtumikia Kristo ambaye anafanya kazi kupitia akili zetu, na yeye anakuja kufanya makao katika maisha yetu. Na ndio maana Kristo anapotuona kwamba tunalazimisha kufanya yaliyo matakatifu wakati bado utu wa kale haujaondolewa, Biblia inatuambia kwamba tunachofanya ni uasherati wa kiroho. Hakuna kingine tunachofanya. Kama unajaribu kuforce kwenda kanisani na sadaka unatoa na kuhubiri unahubiri, kazi ya Mungu unafanya na matengenezo unafanya, lakini utu wa kale haujaondolewa, Kristo anasema tunamlazimisha kufanya uasherati na hawezi akaingilia ndoa zetu. Tunafanya uasherati wa kiroho. Ni lazima tukubali kwamba asili hii ife, na ikisha kufa Kristo yuko tayari. Maana sisi ni wake zake, in fact kiuhalali, na ndio maana anafikia hatua anatoa madai, anasema lakini nina neno juu yako, umeupoteza ule upendo wako wa kwanza.
Mm.
Sijui inaeleweka au mifano inayoelezewa ni migumu.
Weka.
Jamani, inaeleweka? Tunakwenda pamoja. Dhambi, yale tunayotenda kulingana na asili tuliyo nayo. Kwa hiyo sisi ni wa dhambi, sisi tumeolewa na dhambi, dhambi ni mume wetu, na Kristo hawezi kuingilia mpaka kwanza huyu mume aweze kufa. Nini maana ya makosa? Nini maana ya neno makosa? Tuliangalia mafungu kadhaa. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 fungu la 4 ambao ni fungu letu kuu ambalo tumeliangalia.
Lakini tuna Wagalatia 3 fungu la 19. Tuiangalie hiyo. Wagalatia sura ya 3, Wagalatia 3:19. Wagalatia 3:19 anasema torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Kwa hiyo anasema torati iliingizwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Makosa. Kwa hiyo torati sasa ndiyo inayotuonyesha kwamba hicho unachofanya ni kosa mbele za Mungu, sio sahihi. Kwa hiyo mtu ambaye amedhihirishiwa torati anajua hili ni kosa, hili ni kosa, hili ni kosa, natakiwa niache. Ambaye torati haijaja kwake anafanya dhambi tu, hajui kwamba ni makosa, anajua kwamba anayoyafanya ni sahihi.
Mwalimu, hilo neno mjumbe kwenye King James Version natumia neno gumu zaidi, natumia mediator,
Mediator,
mpatanishi.
mpatanishi. Naomba uisome.
Inasema, wherefore then serveth the law? It was added because of transgressions, till the seed should come to whom the promise was made, and it was ordained by angels in the hand of a mediator. So, verse 20. Now a mediator is not a mediator of one, but God is one.
Okay. Nashukuru sana. Kwenye lugha ya Kiingereza limeelezewa vizuri zaidi. Anasema torati iliruhusiwa kwa sababu ya makosa, mpaka mpatanishi aweze kuja.
Mpaka seed.
Na huyu mpatanishi anasema anapokuja analeta mbegu. A seed should come. Kwa hiyo Kristo anapokuja anachofanya ni nini? Tuliangalia kitu ambacho kinaitwa kanuni ya upandaji mbegu. Kama inavyofanya kazi kimwili ndivyo inavyofanya kazi kiroho. Jamani, tuko pamoja? Inafanyaje kazi kimwili na inafanyaje kazi kiroho? Kimwili, wakati wa uumbaji Mungu aliweka kanuni, akasema nchi na izae kila mche utoao mbegu. Na tukaona kwamba ukishakuwa na mbegu ya hindi unajua kwamba hapa kitakachozaliwa ni nini? Karanga. Ni hindi. Na Adam na Eva waliumbwa, ile ndoa iliumbwa kwa ajili gani? Ili iweze kuzalisha mfano na sura ya nani? Si anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Na tuliona Adam na Eva waliumbwa ili kujaza nafasi ya malaika ambao waliasi wapi? Mbinguni. Na ndio maana wakaumbwa in a new and distinct order. A new and distinct order ambayo waliumbwa nao tofauti na malaika, wana uwezo wa kuzaa. Malaika hawawezi kufanya nini? Kuzaa. Kwa nini waliumbwa na uwezo wa kuzaa? Mungu ana fundisho ambao alitaka aweze kutupatia hapa, kwamba wao wameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, na kwa kadri watakavyozaa watazaa mfano na sura ya nani? Sura ya Mungu. Na shetani alipoona hiyo alisema ni lazima aharibu mbegu. Na ndio maana kuja kwa Kristo kunapoahidiwa anasema ni mpaka mbegu iweze kufanya nini? Iweze kuja. Kwa hiyo baada ya mbegu kuweza kuharibiwa, ndio Zaburi anasema sasa wote tunazaliwa na breed ambayo tayari imekwisha kuharibiwa. Kwa hiyo badala ya kuzaa mfano na sura ya Mungu, wanacho multiply ni shetani ndiye anayerudufishwa. Jamani, tuko pamoja? Na ndio maana unapojifunza somo la haki kwa imani, miongoni mwa vitu ambavyo vilileta confusion ikafanya somo hili likataliwe, kanisa hili limekuwa likiamini kwamba watoto hawazaliwi na asili ya uovu.
They are little angels, ni watakatifu. Jamani, tuko pamoja eh? Ukisoma somo la haki kwa imani, miongoni mwa vitu vilivyoleta confusion ni hiyo kwamba wote tunazaliwa na asili ya dhambi, ni waovu. Sasa kanisa likawa linasema kwamba hilo ni fundisho la Kikatoliki, sio fundisho la Biblia. Lakini Biblia inasemaje? Mbegu iliharibiwa. Ingekuwa ni hivyo, kusingekuwa na haja ya redemption. Na ndio maana Kristo anapokuja kupandikiza mbegu yake, kwa vyovyote kinachozaliwa kwa huyu mtu ni mfano na sura ya Kristo. Sasa tunachofanya ni nini? Hatuhitaji. Mara nyingi hatufanyi hivi, na kinachoendelea kudhihirika ni kile ambacho shetani amekusudia kiweze kiwe: uovu, dhambi na makosa. Vipengele vitatu vya dhambi inaelezewa katika waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2 fungu la 16. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:16. Naweza tukaifungua hapo. Biblia inasemaje? Anasema maana ila okay, 15. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Maana mtu akiipenda dunia, mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Yake.
Anaelezea maana ya kuipenda dunia. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili namba 1, namba 2 tamaa ya macho, namba 3 kiburi cha uzima, hivyo havitokani na nani? Na Baba. Vipengele vitatu vya dhambi. Kwanza ni tamaa ya mwili, pili tamaa ya macho, na tatu kiburi cha nini? Cha uzima. Vina maana gani hii? Tunaporudi tena kwa Yesu tunaona naye majaribu aliyojaribiwa yako mangapi? Matatu. Jambo la kwanza lilijengwa kwenye tamaa ya mwili. Jaribu la pili kwenye tamaa ya macho. Jaribu la tatu kiburi cha nini? Cha uzima. Kwa nini matatu? Kwa sababu shetani anapokusudia kuweza kumharibu mwanadamu, alikusudia kumharibu kikamilifu kama alivyoumbwa kwa asili yake. Biblia inatuambia asili tuliyoumbwa nayo, anasema tuna moyo, tuna roho, alafu tuna nguvu. Yaani tuna mwili, tuna akili, tuna roho. Jamani, tuko pamoja? Hiyo ndio inayoelezewa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 6, kwa ambaye ninamwacha atasema, napitia huo muhtasari, atasema tutakapo nani baadaye. Fungu la 4, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 fungu la 4. Biblia inasema, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Mambo mangapi? Matatu. Mpende Bwana Mungu wako, namba 1, kwa moyo wako wote. Kwa hiyo sehemu ya kwanza inayomuumba mwanadamu ni moyo. Moyo ni nini? Akili. Ndio hivyo tuliona eh? Yeah. Inaelezewa Mithali 4:23, inaelezewa pia tuithibitishe kwa Mathayo. Mathayo sura ya 15. 15 Mathayo. Biblia inasema Mathayo sura ya 15 fungu la 19. Mathayo 5:19. Biblia inasema, Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Kwa hiyo the city of thoughts, mahali ambapo mawazo yanakaa, mahali ambapo maamuzi yanafanyika, anasema ni moyoni. Kwa hiyo neno moyo ambalo limetumika mara nyingi kwenye Biblia inawakilisha akili. Jambo la pili, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Roho inawakilisha nini? Warumi 8 fungu la 16. Warumi 8:16. Maandiko yanasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa nani?
Mungu.
Watoto wa Mungu. Kwa hiyo anapozungumzia roho anazungumzia nini? We are spiritual beings, si ndio? Yohana sura ya 4 anasema saa ipo na saa yaja wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na nini?
Na ukweli.
Na kweli. Jamani, tuko pamoja? Unajua hii kitu roho, hii sehemu ya pili ya asili ya mwanadamu inachanganya, na kwa sababu imechanganya wengi, inachanganya hata katika fundisho la kumuelewa Mungu. Jamani, tuko pamoja? Wanasema roho is a separate entity. Lakini unapozungumzia roho ya mwanadamu unazungumzia asili yake ambayo iko ndani yake mwenyewe, sio separate entity ambayo inamzungumzia. Jamani, tuko pamoja? Ni kama Biblia inavyozungumzia Roho Mtakatifu, inasema ni Kristo mwenyewe. Jamani, tuko pamoja? Sasa Biblia inapozungumzia roho inazungumzia asili yetu ambayo inatukutanisha na Mungu mwenyewe. Biblia inaposema Mungu ni roho, ni kwamba hatuwezi tukamuona wala hatuwezi tukamshika. Na hata inapozungumzia ufalme wa mbinguni, jamani, tuko pamoja? Tuna kingdom of God alafu tuna kingdom of what? Of glory. Tuna ufalme wa Mungu alafu tuna ufalme wa nini? Wa utukufu. Hizi ni dhana mbili zinazozungumzia kitu kimoja katika namna mbili tofauti. Inapozungumzia ufalme wa Mungu ni kile ambacho tunapokea katika roho zetu tangu sasa tukiwa hapa duniani. Inapozungumzia ufalme wa utukufu, hapo mwana wa Adamu atakapokuja na utukufu wake, ndiyo kile sasa ambacho amekwenda kutuandalia. Jamani, tuko pamoja? Na ndiyo maana Kristo anasema ufalme wa Mungu unaoanza kujengwa hapa unajengwa kwenye mioyo yetu, hauonekani. Kwa sababu gani? Alituumba na asili hiyo, tuna roho ambayo inatukutanisha na ulimwengu, inatukutanisha na ufalme wa Mungu ambao ni wa kiroho. Asili yake ni rohoni, hauonekani. Sehemu ya tatu, mwili. Mwili si unajulikana? Tuna haja ya kuweza kuelezea? Hatuna haja. Kwa wale ambao wakuwepo kwa faida tu, mwili unawakilisha nini? Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Mungu akamfanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo tunapozungumzia mwili, ni nyama, ni mifupa ambayo inaonekana na vitu vyote ambavyo vinaonekana physically ni mwili. Sasa dhambi nayo imelenga sehemu kubwa ngapi? Sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza, maana kila kilichomo duniani, yani namba moja, tamaa za nini? Tamaa za mwili. Tamaa za mwili ni zipi? Kitabu cha Mathayo Mathayo sura ya 4. Mathayo 4. Mathayo sura ya 4 kuanzia fungu la kwanza. Anasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Fungu la pili, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe nini? Mkate. Hivi hamu ya mkate iko rohoni, iko akilini au iko mwilini? Iko wapi? Mwilini. Kwa hiyo jaribu la Yesu kujaribiwa kubadilisha mawe kuwa mkate lililetwa kwa sababu hata jaribu la kwanza lilikuja kwa njia ya nini? Ya chakula. Na leo hata jaribu ambalo linawaangusha watu wengi, wana na binti za Mungu ndani ya kanisa, ni jaribu la nini? La chakula. Na wengi sasa wanauliza, mafundisho haya yakija, Mungu anashauri. Sawa, kama ambavyo anashauri, anasema nakushauri ununue kwangu. Ni ushauri tu. Sawa? Anasema nakushauri. Sawa, vyakula vya nyama kwako si salama. Sasa watu wanauliza, ndio wanafundisha sehemu nyingi, wanauliza tunaomba utuambie, yani nenda kwenye point, kula nyama ni dhambi au sio dhambi? Sasa na mimi ninauliza, kwa nini watu wanapenda kula nyama? Kwa nini? Si Biblia inatupa jibu? Si tunaangalia dhambi ya kwanza, si ndio? Imejengwa kwenye nini?
Kula.
Chakula, si ndio? Twende kitabu cha Hesabu. Tuanze na Kutoka sura ya 16.
Kutoka.
Kutoka sura ya 16. Tupitie sasa. Ninapokuja kwenye madarasa haya na uwaga na assume kwamba wote wanajua mafundisho haya. Ila tukitoka wazee wananiambia bwana ungefundisha. Kuna wengine hawajajifunza hawayafahamu. Kwa nini watu wanang'ang'ania kula nyama? Kutoka 16 kuanzia fungu la pili. Okay, kuanzia fungu la kwanza. Kisha wakasafiri kutoka Elimu na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikiria bara ya Sinai iliyoko kati ya Elimu na Sinai siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya wapi? Ya Misri. Kwa hiyo hapa utagundua kwamba ni mwezi ulikuwa umepita, si ndio? Toka wametoka Misri mwezi mzima kuna kitu Mungu hakukifanya. Na hii alitaka washinde tamaa ya nini? Tamaa ya mwili. Kitu gani ya kukifanya? Fungu la pili, na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya wapi?
Misri.
Nini kilipelekea waseme maneno yote haya? Hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nini?
Nyama.
Nyama. Anaendelea kusema, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani mmetutoa huku na kututia katika bara hii na kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote? Jamani, walitamani nini?
Msosi.
Kumbuka Mungu hajawapa mwezi mzima, na ili tuthibitishe kwamba ulaji wa hii kitu ni dhambi iliyojengwa kwenye tamaa ya mwili, sikia maelezo yanayofuata. Fungu la 4. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea mvua ya mkate kutoka wapi? Waliomba nini?
Nyama.
Waliomba nini? Nyama. Mungu akajibu kwa kuwapa nini?
Mkate.
Mkate. Kwa nini alifanya hivyo? Anasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kufanya nini?
Kuwaja.
Kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Au la.
Kwa hiyo swali ni hili, kula nyama. Kwa nini Mungu hakuwapa nyama? Anasema nataka niwajaribu. Alipowajaribu, aliwajaribu kwa nini? Aliwanyeshea mana tu. Zimepita siku na siku, sikia kilichotokea, matokeo. Unajua jaribu linapokuja, Wengi huwa tunalaumu jaribu. Sawa? Tunasema alinikwaza ndio maana mimi nikafanya nini? Lakini Mungu anaporuhusu majaribu sio ili tuone madhaifu ya wengine, ili tuone dhambi zilizojificha ndani yetu. Hesabu. Twende kitabu cha Hesabu sura ya 11. Alipowajaribu ni nini kilichotokea? Hesabu 11. Hesabu sura ya 11.
Fungu la 4. Fungu la 4.
Tutaanzia fungu la 4. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na nini?
Tamaa.
Ukumbuke tunaangalia dhambi ya tamaa nini? Ya mwili. Walichotamani ni nini? Nguruwe. Sikia. Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Ni nini walichotamani jamani? Nyama. Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure. Fact walikuwa mto Nile. Na sasa
Sato wanatosha na sangara.
katika mto Nile, si unajua samaki wanaopatikana Nile? Yaani wako tofauti. Ukila anayepatikana mto Ruaha anaitwa pelege, ila wa mto Nile anaitwa sato.
Sangara.
Kuna sato, kuna sangara. Unajua sato ni pelege, si ndio? Kiingereza anaitwa tilapia. Kuna tilapia wa mto nani, ila wa mto Nile anaitwa tilapia niloticus, ambaye kwa Kiswahili ndio tunamuita nani?
Sato.
Sato. Sasa walichokumbuka tena, hawakukumbuka nyama ya ng'ombe, hawakukumbuka nyama nyingine, walichokumbuka ni nini?
Sama.
Wanasema, maana watu huwa wanasema mimi nyama nimeacha, ila samaki nafanya nini? Nakula. Sasa Biblia inatuambiaje? Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Nyama waliokuwa wanauliza ni nini? Nyama ya samaki. Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Hao samaki inaonyesha walikuwa wanaandaliwa vizuri sana.
Se marination ya kibabe.
Combination hiyo. Lakini sasa roho zetu
Nyauka.
zimekauka. Hapana kitu chochote. Hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu.
Maana
Nani aliyewapa mana?
Mungu
Mungu. Na aliwapa ili afanye nini?
hawajaribu.
Mungu alichotaka kuwafanya ni nini? Si unakumbuka zile diet? Diet ya kwanza alisema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu, kitakuwa ndicho chakula chenu.
Che.
Naamini tumeshajifunza hiyo. Kwa hiyo chakula cha kwanza tulipewa nafaka kwa aina zake na matunda. Baada ya dhambi kuingia, akasema mtakula na mboga za wapi?
Mboga za kondeni.
Za kondeni, kwa sababu ya dhambi, ili ziweze kututibu. Baada ya hapo kikafuata chakula cha tatu. Ni chakula gani?
Nyama.
Si tumesoma nyama. Kwa nini aliruhusu nyama iliwe?
Kupunguza urefu.
Kufupisha maisha ya dhambi. Sasa wanatoka Misri wanaenda Kanani. Kanani hakuna kula nyama. Vitu wanavyosema vimejaa kwenye ile nchi, nyama aliitaja? Hakuitaja. Na sasa anataka warudishe kwenye original diet. Wao wakataka warudi kwenye utumwa wa Misri. Na watu sasa huwa wanauliza, mbona makuhani walikuwa wanakula nyama? Nyama si inawakilisha dhambi katika huduma za patakatifu. Na mtu anayekula nyama inafanya kazi hiyo hiyo kuchochea dhambi, maisha ya dhambi katika maisha yake. Kwa Kwa hiyo walipolazimisha, ndipo unaposoma sasa Mungu akasema nitawanyeshea mvua ya kware kutoka mbinguni. Na kuanzia fungu la 31 inasema, kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kware kutoka pande za baharini, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, na kuzunguka, nao wakafikiria kiasi cha dhiraa 2 juu ya uso wa nchi. Sijafuatilia dhiraa ni sawa na kipimo gani kwetu leo watu,
Futi. Futi.
Dhiraa moja ni sawa na futi. Kwa hiyo walijaa futi 2 kwenda juu ya nchi. You can imagine. Mwendo wa siku nzima, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi.
2.
Na Biblia inasema fungu la 32, watu wakaondoka mchana huo wote na usiku huo wote na siku ya pili yote kuwakusanya hao kware. Yeye aliyepata pungufu kuliko wengine alipata kiasi cha homeri ngapi?
10.
Homeri 10. Sasa sijaifuatilia hii, ila mfuatiliaji mmoja akasema homeri moja ni equivalent na pipa moja la lita 100.
Gala ni 86. Gala ni 86 ambayo ni pipa moja.
Galoni 86.
Na sita.
Pipa hili. Kwa hiyo mvivu wa mwisho
Pipa 10.
alikusanya nyama pipa ngapi?
10.
Pipa 10. You can imagine. Tamaa ya nini? Ya mwili. Watu wanauliza kula nyama ni dhambi. Yaani hilo swali limejengwa na tamaa tayari. Sasa swali ni kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Tamaa ikichukua mimba huzaa dhambi.
Dhambi.
Dhambi ikishakomaa huzaa nini?
Kifo.
Mauti. Nilifundisha hili somo kwenye kanisa moja. Mtu alikuja akasema sasa nimeelewa. Ulaji wa nyama ni dhambi iliyojengwa kwenye tamaa ya nini? Ya mwili.
Mwili.
Na tuko pamoja? Kwa hiyo mtu akiuliza, kwani kula nyama ni dhambi? Okay, sio kosa lake, ni mjinga. Sasa neno ujinga watu huwa hawapendi, wanaona kama ni kutukanwa.
Wasifu.
Hajui anachouliza. Sababu dhambi ina categories ngapi? Tatu. Category. Kwa hiyo Yesu anajaribiwa, badili mawe haya yawe mkate, kwa sababu dhambi ya kwanza imejengwa kwenye ulaji. Na ili kuishinda hiyo dhambi, ndipo Mungu anatuambia hawa. Sasa kuna kipindi akasema, walipolazimisha akasema basi mtakula hawa na hawa msifanye nini? Na hawa msile. Na in fact ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 10 inasema kwa kumlazimisha Mungu kuwapa nyama walifanya dhambi. Na anasema tusimjaribu Mungu kama wao walivyomjaribu wapi?
Jangwa.
Jangwani. Nani atakayetupa nyama tule? Ni kitu ambacho kimejengwa kwenye tamaa. Tunakuja tamaa ya macho. Mathayo 4 fungu la 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe wapi? Chini. Maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu alijibuje? Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Sasa jaribu la kwanza ni dhambi iliyojengwa kwenye tamaa ya mwili. Na dhambi hii inawapeleka wengi, ambayo sasa imefikia hatua Paulo anasema watu wanaoendeshwa na tamaa hizi, kafundishwa kwamba hichi kitu si salama, analazimisha kula, ni kwa sababu Mungu wake ni tumbo. Wafilipi sura ya 3 inatupatia hilo jibu, fungu la 19. Wafilipi 3:19. Wafilipi 3:19. Maandiko yanasema mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni nini? Mungu wao ni tumbo, utukufu wao katika fedheha yao waniao mambo ya duniani.
Kwa hiyo anasema wale wanaoendeshwa na matumbo ni watu wanaonia mambo ya duniani, na matumbo ni nani? Mungu wao.
Wow.
Wanaanguka katika dhambi ya tamaa za mwili. Zipo na tamaa nyingine za mwili ambazo tunazifahamu, bodily passions. Anaeleza matendo ya mwili ni dhahiri. Uasherati, mtu anayeanguka katika uasherati anaendeshwa na tamaa ya mwili, pamoja na mengine yanayofanana na hayo. Sasa dhambi ya pili, kila kilichopo duniani, tamaa ya mwili, tamaa ya macho. Tunaiskip tamaa ya macho, tunaenda kwenye jaribu la pili la Yesu. Ibilisi anampeleka kwenye kinara, na alipomfikisha pale kwenye kinara anasema, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu jitupe wapi? Jitupe chini. Yesu alikuwa na uwezo wa kujitupa au hakuwa na uwezo? Alikuwa nao, si ndio? Lakini angefanya hivyo, angekuwa amefanya kwa maamuzi ya nani?
Ya shetani.
Ya kwake au ya shetani?
Shetani.
Ya shetani, si ndio? Biblia inapozungumzia kiburi cha uzima inamaanisha kiburi kama kiburi tunavyokifahamu. Na dhambi ya kiburi kwa asilia inaanza kuvunja amri ya kwanza. Anasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila nani? Ila mimi. Nini maana ya kuwa na miungu mingine? Ni Mungu ndiye anayetakiwa kutawala katika roho zetu. Jamani, tuko pamoja eh? Ndiye anayetakiwa kushikilia usukani na kutuambia fanya hiki, hiki usifanye, na sisi tutii kile ambacho anaagiza tuweze kukifanya. Pale Mungu anaposema fanya hiki na hiki usifanye, mimi ninapofanya kile ambacho ameagiza nisifanye, ninadhihirisha kiburi mbele za Mungu. Na kwa nini kinaitwa kiburi cha uzima? Si ninafanya kwa sababu nina uwezo wa kuchagua, nina uhai, nina nguvu. Na nguvu ambazo Mungu amenipatia, uzima ambao Mungu amenipatia, ninautumia huo huo kama mwana mpotevu anatumia mali za baba yake, lakini kutapanya, kuharibu maisha yake. Ni dhambi ambayo imejengwa kwenye kiburi cha nini? Cha uzima. Kujichukulia mamlaka mikononi badala ya kuliacha mikononi mwa Mungu. Kiburi cha uzima. Jamani, tuko pamoja? Hata inapotokea mtu anajaribiwa kwamba fulani amefanya kosa, badala ya kumwachia Mungu ashughulikie, unajitwalia mamlaka mkononi. Kiburi cha nini? Kiburi cha uzima. Kwa hiyo kujichukulia mamlaka mikononi badala ya kuweza kuyakabidhi kwa Bwana. Na ndilo jaribu la pili analokutana nalo Yesu katika fungu hili la 5. Tumia nguvu ambazo Mungu amekupatia kufanya mambo yako binafsi. Yesu akamwambia tena, imeandikwa fungu la 7, usimjaribu Bwana Mungu wako. Fungu la 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa. Haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Tamaa ya nini?
Macho.
Anasema motivation ni kumuonyesha, na baada ya kuyaona alijua atavutiwa, na sasa atakuwa yuko tayari kuweza kumsujudia. Tamaa ya macho ndilo jaribu la tatu. Swali ni hili: tamaa ya macho kwetu imejengwa kwenye nini? Tamaa ya macho.
Imejengwa kwenye nini? Kuna vitu ambavyo tunapenda kuviangalia, si ndio? Vitu ambavyo tunapenda kuviangalia na Mungu hajaruhusu. Maigizo, movies, mpira, anasema ni burudani, inavutia kwenye macho, na baadaye anasema inaleta burudani mwilini. Unapoangalia hizi dhambi zina mnyororo, yaani unapofanya moja ina connect kwenye nyingine. Tamaa ya macho. Anasema hebu twende mjini kidogo tukasafishe macho, kafanye window shopping. Na miongoni mwa vitu vinavyofanya tushindwe kutoka mjini,
Safisha macho.
tamaa ya macho. Jamani, tuko pamoja? Tamaa ya nini? Ya macho. Kwa hiyo dhambi ni pana. Vipengele vitatu vya nini? Vya dhambi.
Jua kwa nini makuhani walikula nyama?
Okay. Nashukuru sana. Kwa nini makuhani walikula nyama? Mambo ya Walawi sura ya 4, sura ya 5, sura ya 6 inaelezea ungamo lililofanyika patakatifu. Kwa mtu binafsi aliyetenda dhambi, kwa kuhani kuna maelekezo yake, kwa kambi nzima kuna maelekezo yake, na kwa kiongozi mkubwa kuna maelekezo yake. Kulikuwa na namna mbili ambazo Biblia inaelezea za kuhamisha dhambi katika chumba cha patakatifu. Namna hizo zilikuwa ni kama ifuatavyo. Ukisoma Mambo ya Walawi sura ya 4 mpaka sura ya 6 inaeleza kwamba mtu akitenda dhambi na aende kwa ukuhani, na kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake. Anapoenda kwa kuhani kulingana na kafara zilizoelekezwa, ataenda naye kulingana na uwezo ambao alikuwa nao. Akienda na ile kafara, let's say ameenda na kondoo, anaungama dhambi zake juu ya kondoo. Akishaungama, dhambi zinahamishiwa kwa kondoo. Dhambi zikishahamishiwa kwa kondoo, anahesabiwa kwamba hana hatia tena. Kwa sababu ya nani? Mwana kondoo. Kwa hiyo mwana kondoo anamvika haki ambayo hakuwa nayo. Na hiyo ndiyo haki ambayo anatuvika Kristo tunapoenda kuungama. Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wake hata atuondolee makosa dhambi zetu. Kwa hiyo tunapoungama, Kristo anaziondoa. Anaziondoaje? Anazichukua yeye. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Yohana 1 fungu la 29. Kwa hiyo akishachukua hii dhambi, ni kazi inahitaji vitu viwili. Naamini tumejifunza. Namba moja kuhani, namba mbili kondoo, ili dhambi iweze kuhamishwa kutoka kwa mdhambi. Kondoo anaibeba dhambi, na sasa kuhani anaichukua hii dhambi. Anaichukuaje? Kulikuwa na namna mbili. Namna ya kwanza inaelezewa kwenye Walawi 4 mpaka 6, inasema ilichukuliwa kwa njia ya damu. Kuhani akaingia nayo patakatifu, akanyunyiza mara 7 katika pazia linalotenganisha patakatifu na patakatifu mno, akapaka kwenye pembe za madhabahu. Na baada ya kuweza kupaka kwenye pembe za madhabahu kupitia huduma ya upatanisho iliyofanyika wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, zile dhambi zilikuwa zinahamishwa na uvumba uliokuwa unaingia chumba cha patakatifu mno. Kwa hiyo mdhambi akiungama, dhambi zake zinahamishwa, zinaenda patakatifu, hatimaye zinaenda patakatifu mno, zinapanajisi. Lakini wakati mwingine, si mara zote kuhani alikuwa anaenda na damu. Wakati mwingine alikuwa haingii na damu. Ndipo ukisoma Lawi sura ya 10 inasema asipoingia na damu alikuwa anakula sehemu ya nyama ya ile kafara. Akisha kula, anapoingia tayari ameingia nayo patakatifu. Kwa hiyo tayari imehamishwa. Ndio maana makuhani waliambiwa wale, lakini kuhani alikula nyama akiwa kwenye ua wa nje. Tuko pamoja? Alipoingia patakatifu hakula nyama, na siku ya upatanisho hakula nyama. Alipoingia patakatifu inatufundisha nini? Leo tutaangalia somo la huduma ya kwanza ya ukombozi, Pasaka, ambayo tuliangalia Jumamosi iliyopita.
Tutapitia muhtasari tunapoangalia somo la uamsho. Baada ya hapo tutaangalia somo la matengenezo kupitia huduma ya daima. Kwa hiyo alipokula aliingia nayo, lakini alipokuwa patakatifu hakula nyama. Siku anapofanya upatanisho patakatifu mno hakula nyama. Na ndio maana hata sisi Waadventista wa Sabato, Kristo aliingia patakatifu tokea mwaka gani?
1844.
1000
1844.
Patakatifu, chumba cha patakatifu aliingia tokea mwaka gani?
38.
34 AD.
Wakati 34.
34.
Ndio aliingia patakatifu. Baada ya kutoa kafara yake hapa duniani akaingia chumba cha patakatifu. Hakula nyama. Ila alipokuwa ua wa nje alikula. Si unasoma alikula samaki na wanafunzi wake, si ndio? Lakini patakatifu, si unaona hata furniture zilizopo katika chumba cha patakatifu ukiziangalia kuna taa ya vinara vingapi?
Saba.
Kuna meza ya mikate ya onyesho.
Onyesha.
Vyote hivi ni plant based. Taa ya vinara saba ukisoma kwenye kitabu kimeandikwa na pioneer kinaitwa The Cross and Its Shadow, inasema ile taa ya vinara saba ilitengenezwa kwa mfano wa mti gani? Hatujafanikiwa kupitia hapo. Ilitengenezwa kwa mfano wa fito za mti wa mlozi. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa mfano wa mti wa mlozi.
Mlozi ndo nini? Mlozi ndo nini kwa Kiingereza?
Mlozi?
Kwa Kiingereza ni
Mlozi kwa Kiingereza ninalitafuta jina lake limenitoka. Jina lake linanitoka. Anyway, angalia kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza fungu la 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Akasema, naona ufito wa nini? Wa mlozi. Huko inaitwaje?
almond.
Almond.
11.
Fungu la ngapi sasa?
11.
11. Kwa hiyo mlozi ni almond. Ukiingia hata patakatifu mno ndani ya sanduku la agano
11.
kuna fimbo ya Haruni inayofanya nini?
1 11. Inachukua
Inayochipua. Ilichipua
almond.
almond. Kwa nini almond, almond, almond? Yeremia anaonyeshwa almond. Sasa ukirudi kwenye commentary anasema almond maua yake yana tabia ya kuchanua asubuhi kabla ya mmea wowote, na hivyo inatumika kwenye Biblia kama simbo ya uamsho. Na Yeremia anapoonyeshwa ni kwamba yeye anatakiwa aende akawaamshe watu kiroho. Sio focus yetu ya somo la leo. Focus yetu ni kwamba chakula kinachoonyeshwa patakatifu ni plant based. Jamani, tuko pamoja eh? Inaonyeshwa kuna matunda sawa, alafu kuna mikate ya onyesho, pia kuna nafaka pale. Tukirudi patakatifu mno, si unaona kinachoonyeshwa fimbo ya Haruni inayofanya nini?
Inayochipua
Inayochipua. Alafu kuna kopo la
Mana.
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 Plant based diet. Kwa hiyo hizo huduma zote na kipindi chake kutoka mwaka baada ya Kristo kupaa kwenda mbinguni mpaka mwaka 1844 kabla hajaingia patakatifu, tunaona hakula nyama. Kutoka mwaka 1844 ameingia na lile kusanyiko lote tulioko hapa tuliokusanyika kuzunguka kambi, Biblia inasema kwenye Walawi ni sura ya 23 na sura ya ngapi? Ya 16, si ndio? Inasema ni siku ya kufunga. Hatutakiwi kula nyama, ni plant based. Naamini nimelijibu swali. Yeah.
Labda pia kuongezea, kuhani alipaswa kubeba dhambi za Waisraeli.
Sinihame. Naam, karibu.
Kwa hiyo aliruhusiwa kula ile nyama kama sehemu ya kubeba dhambi ile ya Waisraeli, to bear the sins in his heart. Ili akiingia patakatifu ana dhambi ile, ili anapofanya huduma ile kuungama.
Okay.
Anasema kuhani mkuu naye aliruhusiwa kula nyama kwa sababu wajibu wake ilikuwa ni kubeba dhambi za wana wa Israeli, to bear the sins of Israel. Kwa hiyo alikuwa anaruhusiwa kula nyama kwa sababu hiyo pia, kwamba yeye ndiye anatoa ile huduma na yeye ni type ya Kristo atakayekuja. Kwa hiyo Kristo naye ndiye alikuwa anabea dhambi za watu wote. Kwa hiyo yule kuhani aliruhusiwa kula nyama ya yule mnyama aliyeungamiwa kama ishara ya kubeba dhambi za wana wa Israeli. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu nyingine alikuwa ameruhusiwa kula nyama kuhani.